So kwa upande wa mashabiki wengi sana, kila mtu amekuwa na neno lake, kila mtu amekuwa na jambo lake kutokana tu na Harmonize kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. Lakini nikizungumzia kidogo kwa upande wangu, nikisema Harmonize kuondoka ndani ya record label ya WCB inaweza ikaleta matatizo mengi sana ama effect nyingi sana kwa upande wake wa kibiashara, vile vile hata katika maisha ya kawaida. So hii inazungumzia anaweza pia akampoteza hata baby mama wake, namzungumzia Sarah Mzungu ambaye yeye ni mpenzi wake tumemuona wa muda mrefu kidogo baada tu ya Harmonize kuachana na aliyekuwa mpenzi wake stylish maarufu hapa Tanzania Wolper Gambe. So naweza nikasema kabisa kwamba Harmonize kuachana ama kuondoka ndani ya record label ya WCB kuna effect ama kuna madhara mbalimbali ambayo yeye anaweza kayapata kwenye maisha yake ama tu kufifia kabisa katika kazi yake ya mziki ambayo amekuwa ameifanya, ambayo imemkuza ama kumleta mpaka sahihi sehemu ambayo aliyofikia. Na sisi tunamtambua Harmonize kama msanii ama kama mtu mwenye pesa, na vile vile ni mtu ambaye ana kitu kikubwa zaidi kwenye jamii kutokana tu na kazi yake hiyo ya kimziki. Kwa upande mwingine, kuondoka WCB tunaweza tukasema Harmonize amefanya kama uamuzi ambao bado sio sahihi. Yamkini watu wengi ama yeye mwenyewe pia Harmonize anaweza akajiona kama ni msanii ambaye tayari ameshakuwa ndani tu ya miaka 4 aliyokuwepo ndani ya record label hiyo ya WCB, na yeye kuweza kuondoka na kutamani kuanza kujisimamia yeye peke yake kama msanii akiwa nje ya management yoyote, au na yeye pia kuanzisha management yake. Lakini bado tunaweza tukasema Harmonize hatakuwa na jina kubwa sana kama vile alivyokuwa ndani ya record label hiyo ya WCB. So mfano mkubwa kabisa tunao ambao ni tayari nilishautaja ni Richard Mavoko, ambaye yeye akiwa ndani ya record label ya WCB alifanya vizuri zaidi kuliko alivyokuwa nje ya WCB, na hata alivyo terminate mkataba wake na kutoka ndani ya record label hiyo ya WCB, bado tuliona jinsi gani mashabiki wake wengi ambao alikuwa amewashika, ambao alikuwa amewapata ndani ya record label ya WCB alivyowapoteza baada tu ya kutoka ndani ya record label hiyo ya WCB. So hii inawezekana Harmonize na yeye hajatumia sana fikra kuwaza sana kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya record label ya WCB, kwamba kuna madhara gani ama kuna vitu gani ambavyo vingi atavyovipoteza yeye tu kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. So mimi pia nikaja kwa upande mwingine kuangalia hizi na hizi. Harmonize pia hataweza kupoteza tu kazi ya kimziki ama kupoteza fans ambao wao ndio watamletea pesa kupitia viewers wa YouTube, kupitia followers wa Instagram. Vile vile Harmonize anaweza akapoteza bebe. Tunatambua wote kwamba Harmonize bebe wake ni Sarah, na nikitaja Sarah ni mwanamke mwenye pesa, ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mrembo, ni mwanamke anayejiamini, na inasemekana kabisa Sarah ni mwanamke ambaye ana pesa mingi sana kuliko huyo msanii Harmonize kutoka hapa Tanzania. Tukimzungumzia baby mama wake Harmonize ambaye ni Sarah, yeye ni mwanamke ambaye ana pesa, vile vile ni mwanamke mzuri na mrembo, na ni mwanamke ambaye tayari ameshajitengenezea jina fulani hivi Tanzania, na hii inaweza ikawa ni hasara kubwa baada tu ya Harmonize kutoka ndani ya record label ya WCB na kuto kufanya vizuri ndani akiwa nje ya record label hiyo ya WCB. So hii inaweza ikamfanya yeye aweze kushuka kimziki, aweze pia kukosa mashabiki wengi sana ambao wao ndo wanamletea faida nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia YouTube. So hii inaweza ikawa ni kitu kikubwa ambacho Sarah anaweza katumia kama kigezo tu cha kumwacha Harmonize baada ya Harmonize kuweza kushuka kimziki na ikamsababisha yeye aweze kutetereka kidogo kiuchumi. Inaaminika kwamba wasanii wengi ama mashabiki wengi wa WCB wanaambatana na mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz. So mtu yoyote ambaye akionekana anaondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa kiburi ama anaondoka kwa WCB kwa kiburi na anategemea kupendwa na baadhi ya mashabiki wa WCB, hicho kitu kitakuwa ni kigumu, kwa sababu kabisa huwezi ukatenganisha mashabiki wa WCB pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. Ndio maana tunaona kabisa msanii yoyote au mtu yoyote akitoka na record label ya WCB ama tuko na management ya WCB anapoteza watu wengi sana ambao walikuwa wakimsupport ama walikuwa wakimpenda na walikuwa wakimsaidia alivyokuwa ndani ya record label ya WCB. So hii inaweza ikawa tu nyota ya Diamond Platnumz inatumika sana kuamulika na kuwasaidia watu wengi sana ambao wako pembeni yake. Hichi kitu ni cha kawaida sana na tumekiona. So tumekiona kwa mfano kwa Qboy Msafi alivyokuwa na Diamond Platnumz alikuwa na shine, lakini baada tu ya kutoka WCB kama designer alififia. Tumeona Richard Mavoko alivyokuwa na Diamond Platnumz na record label ya WCB alifanya vizuri, lakini alivyotoka pia akafifia. Lakini kwa upande huu wa Harmonize vile vile tunaona anataka kuondoka ndani ya record label ya WCB, na tayari watu kupitia ukurasa wa kijamii wa Instagram wameshaanza mbwembwe mbalimbali za kumunfollow Harmonize nini na nini. So Mingo kama hizi zinaweza zikamsababishia kidogo Harmonize matatizo mengi sana baada ya yeye kutoka ndani ya record label ya WCB, na hii inaweza kumletea yeye kufa kabisa kiuchumi na hatimaye akaweza kuachwa na Sara ambaye ndio alikuwa mpenzi wake ama ni mpenzi wake mpaka saa hii. So Sara vile vile ni mwanamke mrembo ambaye anaweza akachagua wanaume wengi sana, na kwa sababu tayari Sara ameshapata ujiko ama tayari ameshapata ujina mkubwa hapa Tanzania, ni mwanaume yoyote ambaye yeye akimhitaji kumpata kwa wakati wote anaweza akampata, kwa sababu tayari anashafahamika na tayari yeye ameshafahamu tabia na baadhi ya watu kutoka hapa Tanzania. So hili ni jambo ambalo Harmonize ambalo anatakiwa alifikirie kwa undani zaidi, sije baadaye kamtokea ya pwani kama aliyotokea mwenzie na then akashindwa kujirudi tena ndani ya record label hiyo ya WCB. So Mkubwa Fella tuliona tukikot katika maneno aliyokuwa akiongea, inaonyesha kabisa ni jinsi gani bado hajaridhia Harmonize kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. Vile vile ni mtu ambaye bado anatamani Harmonize aendelee kukaa ndani ya record label ya WCB, na hii aliweka wazi kwamba aliumia zaidi alipomwona Slay ndani ya Moto Band alivyoondoka. Vile vile anaumia sana kumwona Harmonize anataka kuondoka ndani ya record label ya WCB. So kama mzazi inauma, kama mzazi anatamani zaidi kuwa karibu na mtoto wake, lakini akiona mtoto wake anaondoka, hichi ndo kitu ambacho kinatokea. So yeye vile vile Mkubwa Fella aliendelea kumshauri Harmonize kuwa makini na watu ambao wamemshauri yeye kutoka ndani ya record label hiyo ya WCB. Je, watu hao waliomshauri wana maelezo gani, wana sababu gani ya kumtaka yeye aweze kutoka ndani ya record label hiyo ya WCB? So inaweza ikawa kwa sababu tu ndani ya miaka 4 ambayo yeye amefanya kazi ndani ya record label hiyo ya WCB, ameona mafanikio makubwa zaidi kuliko wasanii wote ndani ya record label hiyo ya WCB. Lakini vile vile kwa upande mwingine, labda kwa sababu Harmonize tayari ana jina kubwa sana kuliko wasanii wengine wa WCB, ndio maana hata yeye kuondoka kwake na record label ya WCB imekuwa ni gumzo zaidi kulinganisha hata alivyoondoka Richard Mavoko ndani ya record label ya WCB au akiondoka msanii mwingine ndani ya record label ya WCB. So cha msingi zaidi labda tuseme Harmonize inabidi akae chini afikirie kuhusiana na hichi kitu kabla barua ambayo ameituma kwenye management ya WCB kuweza kufikiriwa na kuweza kujibiwa. So kama kweli Harmonize ataweza kuondoka WCB ama kidogo ataendelea kuweza kubaki WCB na kufanya mbanga za kawaida za kimziki na kuendelea kuwa vizuri sana na kuendelea kuongeza mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Harmonize asipokuwa makini anaweza akapoteza mashabiki wengi sana kwa kuondoka tu WCB na kugain wasanii ama mashabiki wachache sana kutoka kwa upande mwingine ambao atakuwa amehamia yeye mwenyewe kama Konde Gang, ambaye ni familia ama ni kitu ambacho yeye amekuwa kikifanya. So vile vile tumeona Harmonize amefanya surprise nyingi sana ama vitu vingi sana akiwa bado yuko ndani ya record label ya WCB, lakini tayari ameanza taratibu za kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. Kwa mujibu wa Sallam SK alielezea kwamba bado wao WCB wamechukizwa sana na hicho kitendo cha Harmonize kuendelea kuonesha kiburi ama kufanya maamuzi yeye mwenyewe kwa kuto kushirikisha kampuni ama management yake akiwa bado yuko ndani ya management ya WCB, lakini amekuwa akifanya hivyo kama kuonesha tayari kwamba anahitaji kutoka WCB kwa nguvu nyingi. So hichi kitu ambacho ama upande huu ambao Sallam SK amekuwa akielezea vile vile umeongeza chuki zaidi na kufanya mashabiki wengi zaidi wa Wasafi ama mashabiki wengi zaidi wa Diamond kuweza kuendelea kumchukia Harmonize na vile vile kupunguza mapenzi mengi zaidi kwa Harmonize. So sisi Planta Media tutakuletea habari zote ambazo zitaendelea. So kama Harmonize kuondoka kwake WCB kutamletea mafanikio, hii yote tutaiona. Kama Harmonize kuondoka kwake WCB kutakufa, hii yote tutaiona. So cha msingi wewe endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Planta Media. Vile vile usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @PlantaMedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. Hapo ndo utapopata kila kitu ambacho wewe uko tayari kukipata. So kwa ajili ya muda mwingine, endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe, vile vile usisahau kugonga kengele ili wewe ndio uwe unapata update zote ambazo zinakuja mara kwa mara kutoka hapa kwenye YouTube channel yetu. Mambo vipi wewe mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yetu pendwa kabisa ya Planta Media, ambayo kila siku ipo kwa ajili tu ya kuhabarisha mambo yote ambayo yanaendelea kumake headline ndani na nje ya Tanzania, hususan tukigusa kwenye sekta ya burudani. So hicho ndo kitu ambacho sisi tunahitaji kuletea wewe, kwa sababu tunaamini kabisa watu wetu wa nguvu mnatamani sana kujua jinsi gani wasanii wanavyofanya, wanavyoishi na vitu vingi ambavyo vinatokea ndani ya maisha ya wasanii. And this week tuko na msanii Harmonize. Nikisema Harmonize, yeye ni msanii ambaye yuko ndani ya record label hiyo ya WCB, na ni msanii ambaye kwa ujina tu ni mkubwa, vile vile kwa pesa pia tunaweza tukasema Harmonize ni msanii ambaye pia mwenye pesa nyingi sana. So nikupe tu story fupi kuhusiana na WCB. WCB ni Kampuni ama ni taasisi ambayo inamilikiwa chini ya msanii mkubwa kabisa kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz alianzisha WCB baada ya kusimama muda mrefu sana kwa kuwa ndani ya management ya Mkubwa Fella. Hivyo basi Diamond Platnumz baada tu ya kufanikiwa alianzisha record label yake hiyo inayotambulika kama Wasafi, na baadaye ikawa WCB ambayo ikawa chini ya management Mkubwa Fella, Sallam SK na Babu Tale pamoja na yeye Diamond Platnumz ambaye ndo mwanzilishi kabisa ya Wasafi Classic Baby. So Wasafi ilianza na msanii wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni Harmonize, yeye ndo firstborn wa WCB, ama naweza nikasema vile vile ni firstborn wa Diamond Platnumz, ni firstborn wa Esma Platnumz, ni firstborn wa Mama Dangote, kwa sababu hawa wote ni familia moja, hawa wote wako ndani ya mziki mmoja, hawa wote wanafanya shughuli moja. So Harmonize alikuwa ndo msanii wa kwanza ambaye alikuwa signed under record label hiyo ya WCB. Na Harmonize alikuwa ni mtu ama ni kipaji kipya kabisa ambacho kwa mara ya kwanza Watanzania wengi tulipata kumsikia na baadaye tukaona ukuaji wake unavyoendelea na kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. So Harmonize aliweza kushika masikio ya watu wengi sana na mashabiki wengi sana akiwa tu ndani ya record label hiyo ya WCB. So Harmonize nyimbo yake ya kwanza kabisa ilitambulika kama Aiyola, ambaye aliifanya yeye peke yake bila featuring yoyote, na ni ngoma ambayo ilipendwa sana na watu wengi sana, hususan wanawake walivutiwa na hiyo nyimbo, na nyimbo ilipata headline kubwa sana na kwa nyimbo kubwa sana ambayo ilikamtambulisha yeye msanii wa WCB ambaye yuko chini ya Diamond Platnumz. So baadaye kidogo tukaona Harmonize amekuja na nyimbo ya Bado ambaye amemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz. So tunaweza tukasema kwa sababu ya kumshirikisha Diamond Platnumz, nyimbo pia ikawa kali sana, ikawa kubwa sana, na vile vile ikakuza kabisa jina la Harmonize na kumfanya Harmonize aendelee kupata kolabo ama aendelee kupata upenyo wa kuweza kusikika zaidi ndani na nje ya Tanzania. So mambo yakaendelea hivyo hivyo, tukaona nyimbo mbalimbali ambazo zimeendelea kutoka kwa msanii huyo Harmonize, zingine akizifanya peke yake, zingine akifanya collaboration na wasanii ndani ya WCB. Mfano nyimbo ya Paranawe alifanya na Rayvanny, alifanya Kwangwaru ambaye alifanya na Diamond Platnumz. So na nyimbo nyingi zaidi ambazo alifanya yeye peke yake na kushirikisha wasanii wengine kutoka ndani na nje ya Tanzania. So mziki wake, kazi yake, juhudi yake Harmonize ilimfanya yeye aweze kufika hapa sahihi ambapo aliweza kufika. So WCB tunaweza tukasema ndo mama ndo baba wa Harmonize ambao ulimkuza yeye na kufanya yeye mpaka sahihi tunaweza tukatambua ama tukajifurahia na kuvunia kwamba tuna msanii kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri zaidi na kufanya sisi wa Tanzania tuone mziki wetu jinsi gani unaendelea kupanda chart kila siku. Sasa hivi ukitaja nyimbo ama wanamuziki bora kabisa kutoka Afrika, Tanzania lazima wanamuziki wetu waweze kuingia hata 10 tu wanaweza kaingia. So ni kitu kikubwa sana ambacho Tanzania tumeweza kukimake a big step kuanzia zamani mpaka sasa hii sehemu ambayo tumefika ni kitu kikubwa sana. Na tunaweza tukasema shukrani za dhati kabisa ni wale wote ambao walianzisha muziki wetu huu wa Tanzania way back, ndo walitupa msingi ama walileta changamoto mbalimbali hususan katika sekta hii ya kimuziki. Tukirudi kwa upande wa Harmonize ambaye yeye ndo main thing ambayo tunaiongelea siku hii ya leo kama firstborn kabisa wa WCB. So Harmonize alikuwa WCB, nikisema alikuwa kwa sababu sasa hivi kuna tetesi ama tayari zishathibitishwa kwamba Harmonize anaelekea kuondoka ndani ya lebo hiyo ya WCB. So Mkubwa Fella, Sallam SK pamoja na Babu Tale tayari chini ya management yao ambaye aliongelea Sallam SK aliweka wazi kuwa Harmonize tayari ameshaandika barua ya kuondoka ama kuterminate mkataba wake na kuweza kujisimamia mwenyewe sasa hivi kama msanii peke yake na kuweza kutoka ndani ya record label hiyo ya WCB. So hii haitakuwa kitu kigeni sana kwa sababu tayari tulishawahi kuona msanii ambaye alikuwa ndani ya record label ya WCB, na mzungumza Richard Mavoko ambaye alitumikia kwa miaka fulani kifungo hicho cha kuwa ndani ya record label ya WCB, na vile vile baadaye akaterminate mkataba wake na kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. Lakini kitu tofauti kidogo kwa upande wa Harmonize pamoja na Richard Mavoko ni kwamba Richard Mavoko yeye hakufuata utaratibu, ama naweza nikasema kidogo alikuwa mkali zaidi katika kuondoka na record label hiyo ya WCB, na mambo yote hayo waliweza kuyamalizia BASATA. Lakini upande wa Harmonize ambaye yeye ni firstborn wa WCB, kutokana na mujibu wa maongezi wa Sallam SK ambaye ndo manager wa WCB au manager wa Diamond Platnumz, ambaye alielezea kabisa Harmonize ameandika barua na amefuata sheria zote na utaratibu wote wa kuweza kuvunja mkataba huo na kuondoka ndani ya record label hiyo ya WCB. So Sallam SK alisema kwamba msanii yoyote anaruhusiwa ndani ya record label hiyo ya WCB kuweza kuterminate mkataba wake na kuondoka muda wote ambao yeye alikuwa anahisi anatamani kuondoka na kuweza kujisimamia.
So Harmonize yeye ni msanii ambaye alikuwa ni first born wa record label hiyo ya WCB. Vile vile ni msanii ambaye ametumikia kitengo hicho kwa miaka 4, lakini kwa mujibu wa mkataba wake ulisema ni miaka 15 tangia pale ambapo alisign kuingia ndani ya record label hiyo ya WCB.